Days to the ballot, 8 presidential candidates seeking to succeed President Kibaki. And the Jubilee coalition remains confident that it has the numbers to clinch victory in the first round of voting come March 4th.
Sisi tunawaomba tukubaliane ya kwamba hatutaki yale ambayo yanaenezwa sasa na magazeti na ma TV ati ya kwamba hakuna mshindi. Sisi tunajua ya kwamba Wakenya wameamua, na tunataka tumalize kazi hii round one. Narok mko tayari tumalize kazi hii round one?
Tunataka kuomba vijana wote tarehe 4 mwezi wa 3, tunataka kila kijana aamushe mama, aamushe ndugu yake, aamushe dada yake, atafute shangazi yake, atafute mjomba yake, atafute jirani yake. Sisi wote tuende tupige kura, tumalize hii kazi round 1. Ama namna gani jamani? Hii kazi tunataka tumalizie round 1. Ama namna gani?
The Jubilee team says that upon forming the government, it would put the run-off funds into the creation and provision of business opportunities for the youth.
Mkitusaidia tufanye hiyo kazi round 1. Ile pesa 6 billion ambayo imetengewa tufanye round 2, tutatumia hiyo pesa kuanzisha the Youth Empowerment Fund ambayo tumeweka katika manifesto yetu.
Na ndipo sasa wakati Mzee Kibaki anaenda kupumzika, tuko hapa tukiwauliza wenzetu wa Narok, mtusaidie ule mjamaa mwingine wa vitendawili naye pia tumpeleke Itaya pamoja na Mzee Kibaki.
And pledging to prioritize security, leaders accompanying Uhuru Kenyatta and William Ruto said the Jubilee government would increase budgetary allocation to the security docket to retrain security personnel and restructure the sector.
Nataka tena nichukue nafasi hii niwaombe tafadhali, tafadhali, siku ya tarehe 4 tutokee kwa wingi tuchague Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
The Jubilee team toured Kajiado and Narok counties, with Kenyatta taking to Oloitoktok and Maili 46 in Kajiado, as Ruto toured Lolgorian, Emurua Dikirr, Tendowet, Mulot and Ololmasani before holding a joint rally in Narok town.
Tunataka kusonga mbele, tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wamewezeshwa kupitia miradi ya irrigation waweze kujisimamia. Tuhakikishe ya kwamba wafugaji wetu wameweza kupatia vichinjio ndio nyama zao ziweze kufika kwa soko, isiwe inaenda kukuliwa kule na watu wachache.
The leaders take their presidential bid to Central Kenya Sunday. Now with 253,000 registered voters in Narok County and 315,000 in Kajiado, the quest for the electorate support in the State House race continues as the election calendar continues to flip. Now 8 days to ballot 2013. Jackie Maribe, Citizen Weekend in Narok.